Karibu Shafii TV Online. Ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Ebana, inakuwaje? Bila shaka mko poa na still mnaendelea kuenjoy kila video mpya ambazo tunazidropisha on time. Of course, moja kati ya bad breaking news ambayo tulikuwa pia tumekusogezea ni kuhusiana na kifo cha aliyekuwa msanii wa comedy. Of course, namzungumzia Sobogani Zabroni ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la ErickKisauti. Of course, nilikupa pia updates mbalimbali kuhusiana na kifo cha msanii Eric na nilikujuza pia kuhusiana na watu wengi ambao kimewagusa kifo chake kama vile wasanii wenzie pamoja na mashabiki wa Eric. Lakini kupitia Shafii TV tunaendelea kukujuza kuhusiana na historia mbalimbali pamoja na hustling ambazo alikuwa amezipitia msanii Eric wakati wa uhai wake. Bila shaka wengi watakuwa wanamfahamu Eric, lakini hawajui ambako alizaliwa ama sehemu ambako Eric alitokea. Ebana, msanii Eric kwanza ni mzaliwa wa Mwanza. Of course watu wengi ambao mlikuwa hamfahamu sehemu ama mkoa ambao amezaliwa msanii ErickKisauti, basi ni uko Mwanza, na ni moja kati ya wasanii ambao walicheza filamu ya Saradini. Of course ukizungumzia filamu ambayo inafanya poa sana, basi huwezi kosa kuitaja filamu ya Saradini. Of course wengi watakuwa wameshaicheki, lakini pia kupitia historia ya hustling ya msanii Eric, alisema miongoni mwa movie ambazo zimemtoa sana na zilimletea sana mafanikio wakati wa uhai wake, movie ya Saradini. Of course kuna movie kibao ambazo msanii Eric alizifanya huko kwao jijini Mwanza akiwa na Juli Taxi, baada pia ya kusaini katika kundi la sanaa ambalo linafahamika kwa jina la Tunda, lakini movie ya Saradini ndiyo ambayo ilimpa umaarufu mkubwa na mafanikio makubwa. Msanii Sobogani Zabroni ambaye almaarufu ni ErickKisauti alikuwa hajapata pia jina ambalo litampeleka mjini, lakini Juli Taxi ni moja kati ya watu ambao walihusika kumpa jina la Eric, jina ambalo yeye alisema ni miongoni mwa majina ambayo yapo sana kwenye jamii yetu. Ebana, lakini Eric kupitia exclusive interview mbalimbali alisema moja kati ya vitu ambavyo anavi appreciate ni kwamba analitumia jina la kawaida kabisa na sio jina ambalo linachekesha. By the way, ni jina ambalo lipo sana kama ambavyo nimekujuza last time, lakini ni miongoni pia mwa majina ambayo yamempeleka mjini na ni miongoni pia mwa vitu ambavyo anavifurahia sana Eric. So tukianzia jina, lakini pia style ambayo huwa anaitumia sana na aliendelea kuitumia hadi pale ambapo aliumaliza mwendo. Ebana, wote tunafahamu kwamba style ya Kisauti ndiyo ambayo pia imemtoa msanii Eric, na tunafahamu kwamba tayari alishajitengenezea brand yake. Lakini msanii Eric baada ya kufanya hustling uko kwao jijini Mwanza, aliamua pia kuchomoka na kuingia jijini Dar es Salaam baada ya kupata ushauri katika sehemu tofauti tofauti, na milango pia ikaanza kufunguka. Alikutana pia na wasanii kibao kama vile Tin White pamoja na kusainiwa katika kampuni kubwa kubwa na kuanza kutangaza jina. Hapo ndipo ilikuwa mwongozo, lakini pia kufunguliwa kwa milango kwa msanii Eric na kuanza kutrendi jijini Dar es Salaam. Lakini pia msanii Eric alikumbana na vitu tofauti tofauti, pia changamoto nyingi ambazo zilimfanya pia apotee kwenye game, ikiwemo kufiwa na mama yake mzazi, kufiwa pia na ndugu yake, lakini pia na yeye mwenyewe kuanza kuugua matatizo tofauti tofauti hadi pale ambapo msanii Eric umauti ulimkuta. Lakini moja kati ya vitu ambavyo tunaendelea pia kuvienzi kutoka kwa msanii Eric, alikuwa ni mtu fulani hivi ambaye hapendi kuvimba kutokana na ustaa wake, lakini alikuwa ni mtu ambaye pia anawajali wasanii wengine. Ebana, pumzika kwa amani braza, mbele yako Nyuma yetu. Ebana, mimi sina mengi sana, lakini nichukue muda huu kuwashukuru wote ambao tayari mmesha subscribe kupitia Shafii TV, lakini niwakumbushe wote ambao bado hamja subscribe, basi hapo chini ya video hii kuna maneno yanasomeka subscribe, yapo kwenye button nyekundu, hakikisha unayabonyeza na una click pia alama ya kengele ambayo itajitokeza ili ujihakikishie kutopitwa na habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Lakini pia usisahau kuungana nasi kupitia mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat pamoja na Twitter ambako tunatumia jina moja tu la Shafii the Honest. Lakini kama kuna kitu ambacho nimekisahau kuhusiana na historia fupi ya msanii wa comedy ambaye anafahamika kwa jina la ErickKisauti, basi tuandikie maoni yako hapo chini na tutapita nayo moja kwa moja. Ebana, mimi na sign out muda huu. Till next time, so bye bye.